Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi inaitwa Meli Iliyopotea, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 8 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Bwana Karomo cha Pombe alikuwa amechukuliwa na Kapteni Musa pamoja na Kapteni Feti kutokea kule kwenye chumba ambacho wale mainjinia walikuwa wamemfunga, na sasa walikuwa wanaelekea kupanda kwenye lifti, na Kalomo alikuwa amewaambia kwamba alikuwa na jambo alikuwa anahitaji kuzungumza. Karibu sana tuweze kujua kilichoendelea katika sehemu hii ya 9. Walianza kutembea na huku Kalomo alikuwa amefunga mdomo wake na alikuwa anawafuata nyuma yake na Musa kuelekea kwenye lifti. Waliingia kwenye lifti na huku Kalomo alikuwa anapepesuka kutokana na pombe kumjaa kichwani mwake. Licha kwamba alikuwa hajanywa pombe, lakini muda wote alikuwa anaonekana amelewa tu. Feti alimtazama tu Kalomo kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anahangaika kuingia ndani ya lifti. Mwisho wa siku alifanikiwa kuingia na huku alikuwa na hema na kumtazama Musa usoni, ambaye huyu alikuwa ametulia tu anamtazama muda wote. Na wakela eche? Kalomo aliuliza vile. Umeambiwa kwamba ukae kimya usikie au? Feti alidakia vile. Kiukweli kabisa, kama mkitaka nife kabla ya muda, basi mniambie nikae kimya, hasa kwa sekunde moja tu. Alizungumza vile Kalomo, na huku alikuwa anapepesuka mara baada ya lifti kushtuka kushuka chini mpaka kaenda kumvamia Feti. Una matatizo gani wewe? Asamani afande mwanamke, kama huwezi kuniita cheo changu kaa kimya pumbavu. Alizungumza vile Captain Feti, na huku alikuwa anamsukumia pembeni. Hilo ndio malango lipo. Shukrani itakuja kuniponza sio bure. Kalomo alizungumza vile na huku alikuwa anaweka ishara ya kufunga zipo kwenye kinywa chake. Sitaki kusikia tena hilo sauti yako, sawa? Musa alikazia vile. Sari afande, shaka kimya mimi. Alijibu vile Kalomo, na huku alikuwa amejishtukia hivi. Wote walimtazama tu kwa sura za kikauzu, na huku walikuwa hawana hata chembe ya ucheshi, na hao ndio wanajeshi bwana. Huwa hawana tena muda wa kuchekacheka ovyo, na kama unataka kuwajua vizuri, wenenda kambini kwao tu. Kama utakuta wamelima mahindi ama mboga mboga, kafyeke tu ama kapange meza yako ya biashara kwenye kambi hiyo ya jeshi, halafu tulia, ndo utaona kazi yake. Nakwambia ndugu yangu, hata siku tatu hazipiti, utawajua hao watu jinsi walivyo, na utakuja kunishukuru baadaye, kwa sababu watakusaidia kwenye suala zima la kuongeza unene wa mwili, na utakuwa ni kibonge kila kona ya mwili wako ndani ya dakika moja tu. Lift ilikwenda mpaka chini kabisa, na moja kwa moja ilikwenda kusimama kwenye ukumbi, na wa kwanza kushuka alikuwa ni Feti, na alionekana kabisa kwamba alikuwa na hamu ya kufika hapo. Wa pili kushuka alikuwa ni Captain Musa, na huku alikuwa anatazama kila upande, na kitu cha kwanza kabisa kukiona ilikuwa ni meza ya viongozi. Nyuma yake alionekana Kalomo alikuwa anachungulia kwanza, na cha kwanza kukiona yeye ilikuwa ni kaunta ya vinywaji, na mate akaanza kumjaa kinywani mwake mara baada ya kuona pombe za kumwaga, na alichanganyikiwa kweli kweli zaidi mara baada ya kuona watu walikuwa na kunywa, na huku alikuwa anatembea na chupa mikononi. Wakaanza kutembea kwenda mbele, na huku Kalomo alikuwa bado tu anashangaa, na mwili wake ulikuwa ndani ya lifti. Ghafla bwana, mlango wa lifti ukajifunga, bado kidogo mbane kichwa bwana Kalomo, lakini aliwahi na kisha kurudi ndani, na lifti ikashuka chini kwenda floor ambayo ilikuwa inafuata chini kabisa, na huku alikuwa anahangaika kuisimamisha, lakini alikuwa anashindwa. Shenzi. Alibaki alikuwa anajituka na vile kichwani mwake, na alikuwa anawaza zile pombe kwenye ule ukumbi tu. Huyu mpuzi ameshuka tena na lift mpaka chini. Feti alizungumza vile, na huku alikuwa anageuka na kutazama nyuma. Ngoja tumalize shida zetu, tutamfuata tu huko huko chini. Musa alizungumza vile, na huku alikuwa anakwenda kukaa kwenye kiti kirefu, na huku alikuwa anaomba kinywaji. Ngoja nicheki vitu vyangu hapa kwanza. Feti alizungumza vile, na huku alikuwa anakwenda kuuliza kwa mhudumu mmoja ambaye huyu alikuwa amesimama mbele yake. Nahitaji sindano. Feti aliuliza vile, na huku alikuwa anamtazama usoni mhudumu.
Sindano? Jamaa aliuliza vile kwa mshangao mkubwa kwa sababu hakuwa ameelewa. We mtoto wa wapi ama wakuja nini hapa mjini? Asijakuelewa kamanda, nahitaji majani. Majani? Jamaa alianza kujiulizisha vile. Ina maana hujaelewa ni kitu gani ambacho mimi namaanisha ama? Nahitaji bangi misokoto kama mitatu hivi. Alizungumza vile Feti na huku alikuwa anamtazama kwa macho ya mkazo. Kwanza jamaa aliogopa kweli kweli mara baada kuona mwanamama huyo alikuwa anaulizia bangi, halafu ndani ya magwanda ya jeshi na huku alikuwa amejiamini tu. Jamaa hakuzungumza. Alichokifanya ilikuwa ni kumwelekeza kwa mkono wapi ambapo zinapatikana hizo mambo. Asante, alizungumza vile Feti na huku alikuwa anaondoka na kumfanya ishara ya dole gumba Musa kuashiria kwamba alikuwa amefanikiwa. Feti sasa moja kwa moja alikwenda kuingia kwenye chumba kimoja ambacho ndani yake kulikuwa kuna moshi tu umetanda kila kona na watu walikuwa wamejituliza wakiendelea tu kula vitu vyao kwa raha zao. Moja kwa moja alikwenda kuweka dau mezani na kuvuta kiti cha aina yake, na huku alikuwa anamtazama mhudumu wa eneo hilo. Walikuwa wahudumu wengi tu na humo bwana ni eneo maalum kwa ajili ya kuvutia bangi tu na kuvutia shisha, na watu wengi walikuwemo humo ndani. Baadhi ya viongozi walikuwa wametulia zao tu, wasanii wakubwa na baadhi ya wanajeshi waliokuwa wana vyeo na wao pia walikuwa wametulia tu humo ndani, lakini walikuwa nakula mambo kwa kujificha kwa sababu walikuwa wanaogopa wakubwa wao. Hata alipoingia bidada Feti pia wanajeshi wengi walikimbilia chumba kingine ili mradi kujikinga zaidi ya kasheshe la, ili mradi kujikinga zaidi na kasheshe lake, kwa sababu huyu bidada walikuwa wanamjua vizuri. Vipi ni mix pamoja na yale mambo mengine? Mhudumu alimuuliza vile Feti. Hapana, nipatie kavukavu tu, nahitaji ladha yake yenyewe kabisa. Sawa kamanda, alijibu vile mhudumu, na huku alikuwa anamsogezea misokoto ambayo alikuwa anahitaji mwanadada. Feti alikuwa ni mzoefu wa hayo mambo. Alichokifanya akaiweka sawa na kisha akakamata kiberiti na kisha kuwasha, alafu taratibu akaanza kupata raha duniani na kujiona kama yuko sehemu nyingine hivi nzuri. Tukiachana na Feti tukirudi huku kwa Kalomo, yeye alikuwa anaonekana sasa kuchomoka kwenye lifti na ile tu anachomoka akajikuta uso kwa uso na Engineer Simfukwe akiwa na Mkandigwa pale pale. Kwanza walipomwona walishtuka kweli kweli na kutaka kumdaka, lakini mwanaume akapepesuka na kurudi tena kwenye lifti, na kisha lifti ikashuka chini kwenda sasa kule chini kwenye daraja la tatu. Hivi haiwezi kurudi juu hii kitu eh? Kalomo alikuwa anajiuliza vile na huku alikuwa anashangaa tu. Wakina Simfukwe na wao pia wakaanza kukimbia kwenda kwenye ngazi ili mradi wa muwahi Kalomo hata kabla hajashuka kwenye lifti wa mdake na kumfungia tena. Walijua kabisa kwamba kama wakimwacha huyo mtu anaweza kutoa siri na mambo yao yataharibika, kwa sababu wao walikuwa wanataka kumharibia mwanadada Esma aonekane sio chochote na wala sio lolote. Ile lifti inatoa chini tu, wakina Simfukwe na wao hawapa. Walikuwa wanakuja mbio mbio usawa wa lifti na huku mlango ulikuwa unajifunga. Hapo sasa bwana Kalomo akajua kabisa kwamba alikuwa amekwisha, na hao watu kwa jinsi ambavyo walikuwa wanamtamani, alijua kabisa kwamba atakipata cha mtema kuni. Sasa katika kuhangaika na kupepesuka akajikuta alikuwa anaparamia switch ya lifti na kuibonyeza. Ile anaibonyeza tu bila kujua mlango ukajifunga na lifti ikaanza kuondoka kurudi tena juu, na huku kimoyo kilikuwa kinamdunda kweli kweli. Wataalamu wa hizi kazi. Kalomo alibaki alikuwa anajisemea vile tu, na huku alikuwa na hema na kijasho kilikuwa kinamtoka. Pumbavu sana huyu mlevi, Engineer Simfukwe alizungumza pale, na huku alikuwa anatazama jinsi lifti vile ambavyo ilikuwa narudi kwenda juu. Wakiwa wanarudi kwenye ngazi kwenda juu, wakagongana na Stella ambaye huyu alikuwa anatoka na yeye kumtafuta Kalomo kwa sababu ni muda kwa ameonana naye tangu alipoachana mara ya mwisho. Wetembea vizuri basi, Mzee Mkandigwa alizungumza vile, na huku alikuwa anamsukuma Stella pembeni. We mzee, jiheshimu basi, Stella alizungumza vile kwa hasira, na huku alikuwa anamtazama. Basi shikamoo mimi, alijiamkia vile, na huku alikuwa anapanda ngazi kumfuata Simfukwe nyuma yake. Watu wanawazimu kweli kweli hawa. Stella alibaki alikuwa anajisemea vile tu, na huku alikuwa anakwenda kwenye zile ngazi. Akazitizama kwa muda na kisha akajishauri, na mwisho wa siku na yeye pia akaanza kuzikwea, lakini akasikia sauti ya Steve nyuma yake. Madam, madam.
Alipiga kelele vile Stella, na huku alikuwa anasimama na kumtazama Steve. Nini sasa? Hakuna jambo nilikuwa nahitaji kukueleza tu. Jambo gani? Kwa hasira aliuliza vile Stella. Mimi sipendi kabisa kukuona ukiwa unarudi mikononi kwa bosi Sali. Unasema? Stella aliuliza pale kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anashuka ngazi na kwenda kusimama mbele ya Steve. Mimi sipendi kabisa kukuona ukiendelea kuishi maisha kama yale ambayo ulikuwa unaishi kwa bosi Sali. Na kwa hivyo sasa umeamua kunijia kwa gia kama hiyo kusudi mnikamate kiurahisi, si ndio? Hapana, mimi sijamaanisha hivyo madam. Aya, sasa kwa nini usiniambie siku zote hizo ndio uje uniambie leo? Ama ni kwa sababu umeona na karibia kufika kwetu? Hapana, sio hivyo madam. Ila je, maana yangu ni kwamba nahitaji kukusaidia. Umekuwa ni muongo mzuri sana siku hizi, si ndio manake Steve? Vipi, kuna kitu gani hapo? Alisikika mwanajeshi mmoja alikuwa anauliza vile, na huku alikuwa amekamatia jimama mmoja ambalo hili lilikuwa limeelewa. Hakuna kitu kamanda. Haraka haraka Steve alijibu vile. Aya, kama mnapanda juu basi pandeni, na kama mnashuka basi shukeni pia. Sisi tunataka kuelekea juu. Na haya, pandeni sasa. Kumefungwa lakini. Stella aliwahi na kisha kujibu vile. Ngojeni hapo hapo. Alizungumza vile mwanajeshi, na huku alikuwa anachomoa funguo na kumrushia Steve. Fungueni hapo na kisha mrudishe funguo yangu. Sawa, asante sana kamanda. Mshukuru Mungu wako kunikutanisha na huyo mwanamke, la sivyo msingepata nafasi ya kwenda huko juu. Haraka haraka sasa Steve pamoja na Stella walikwenda kufungua ule mlango na kisha wakamrushia funguo yule mwanajeshi na kuingia zao ndani upande wa daraja la pili. Huko bwana tunaona kina Engineer Simfuko alikuwa anaingia kila sehemu, kwa sababu wao walikuwa na kadi maalum ambazo hizi zinafungwa kila mlango, na walikuwa na kwenda mahali popote ambapo walikuwa wanahitaji kwenda, na ndio watu wote waliokaa VIP wamepewa kadi kama hizo. Yani wao walikuwa naweza kwenda popote, lakini nyie kina Kajamba nani mtaishia huko huko, msije mkaenda kuwavurugia watu starehe zao. Tunaelekea wapi sasa? Stella aliuliza vile. Hata sijajua kabisa madam, kwa sababu sielewi kabisa walikuwa wanahitaji kwenda wapi. Mimi nahitaji kumtafuta yule Kalomo. Kalomo? Ndio. Kalomo ndio nani madam? Yule kaka mlevi mlevi hivi, hujamuona yule? Wa nini sasa yule madam? Kuna kitu anakijua kuhusiana na hii meli. Kwani yule mlevi anahusika na hii meli madam? Hapana. Sasa je? Tumpate kwanza ndio utajua kila kitu. Alizungumza pale Stella, na huku alikuwa anapiga hatua kwenda mbele. Mlezani mnanitoroka eti? Mara ghafla alisikika Vicky alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa amebeba mtoto wa Stella na mkononi alikuwa ameshika kadi za wale watu wa VIP. Alionekana kutokea kwenye korido moja ambayo hii ilikuwa inaonekana kuwepo jamaa mmoja ambaye alikuwa amelewa na suti yake kali tu, na kumbe Vicky alikuwa amechukua kadi ya huyo mtu na kuanza kuitumia kuingia nayo kila sehemu ambayo alikuwa anaitaka yeye. Huyo ndio bidada Vicky bwana. Alikuwa hataki kabisa utane kwenye swala zima la uchunguzi na ulinzi wake wa kumlinda mwanadada Stella. Sasa tunaweza kuingia popote mnapotaka kuenda kwa kutumia hii kadi. Vicky alizungumza vile kwa kujiamini tu. Wakati wanaendelea tu kuzungumza, mara wakasikia watu walikuwa wanapiga makelele kwenye ukumbi, na walipotazama kwa makini wakaja kugundua kwamba huo ukumbi upo katikati ya meli na huwezi kuingia huko mpaka upate mlango wake. Vipi, mnahitaji kwenda huko kwenye ukumbi ama? Vicky aliuliza vile. Steve pamoja na Stella walibaki walikuwa wanatazamana tu bila kujibu, lakini Vicky aliwataka watangulie kuelekea kwenye ukumbi ulipo. Twendeni. Walianza kuongozana kwenda kule ambako walikuwa wanataka kwenda, na huku walikuwa wenye masikio ya kusikiliza kwa kila kitu ambacho kilikuwa kinasikika huko ukumbini. Wakati huo akina Stella wanajiandaa kuingia huku ndani. Huku ndani na kwa akina Jaco pamoja na mwenzake walikuwa wanaendelea tu kupata burudani ya kucheza mziki. Wenyewe watoto wa mjini wanakuambia kucheza kwanja. Basi walikuwa wanazidi kuona mambo yalikuwa yanakwenda vizuri kabisa. Wewe mbona kama kule kumenoga sana kule? Alisikika Jaco alikuwa anamueleza Jordan ambaye huyu alikuwa busy tu anaserebuka. Wapi huko? Si kule kwenye ule mlango kule. Naona kama kuko tofauti na huko ndani. Kwa nini?
Hebu twende kwanza tukaone. Na vipi kuhusu Juma? Jordan aliuliza vile, na huku alikuwa ameacha kucheza na huku alikuwa anamtazama Jako. Yesi alikuwa amekataa kutusindikiza bwana, wewe achana naye. Kwa hivyo kila kitu kitakachopatikana huku hahusiani nacho yeye. Walizungumza vile, kisha kwa pamoja wakatazamana na kuanza kutembea kwenda kule ambako walikuwa wanahitaji kwenda, na walikuwa wanakwenda kwenye mlango ambao waliona kama wahudumu wengi walikuwa wanaingia, na kulikuwa na mabuffet ya chakula kuashiria kwamba huko ndiko kwa jamaa kule. Na ukizingatia hao vijana walikuwa na njaa kweli kweli, na walikuwa hawana pesa mfukoni. Walikwenda na kusimama kwenye mlango, huku Jako ambaye huyu alikuwa na umbo dogo alikuwa anachungulia ili kusudi wapate kujua kinachoendelea huko ndani kilikuwa ni kitu gani. Oya, kumewaka kweli kweli huko ndani mzee. Jako alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama mwenzake Jordan. Twenzetu sasa. Walikokotana na kuingia ndani, na huku walikuwa wako makini kweli kweli wasije wakaonekana na wakuda humo ndani, lakini walipofanikiwa kuingia ndani wakajikuta walikuwa wameduaa, kwa sababu watu waliokuta humo ndani walikuwa ni wale vibopa waliokuwa na pesa zao. Walikuwa wamevamia kwenye harusi ya Bruno, mtoto wa mzee Funga Funga, mzee ambaye alikuwa na pesa zake. Sasa kasheshe kujichanganya, kwa sababu akisema kwamba waonekane na hao watu inakuwa ni shida. Jinsi ambavyo alikuwa amevaa humo ndani, watu wote walikuwa wamevaa sare, yani walikuwa wamevaa nguo za rangi nyeupe, na hata mapambo ya humo ndani pia yalikuwa ni mapambo yaliyokuwa na rangi nyeupe. Nyie vipi tena? Alisikika mhudumu mmoja ambaye huyu alikuwa ameshika buffet la chakula akiwa anataka kutoa kwenye meza. Tunaomba tusaidie dadangu, tuna njaa sana hapa, hatujala, tuna njaa ya hatari sana. Jako alianza kujitetea vile. Na mmefikaje hapa? Hiyo sio sehemu yake. Cha msingi tunaomba tusaidie chakula hata kidogo tu. Jako alizungumza vile tu, na huku alikuwa na mwenye sura ya kutia huruma. Yule dada aliwatazama tu na kisha aliweka lile buffet kwenye meza na kuchukua sahani mbili. Alitazama kushoto na kulia, akaona kuna mtu ambaye alikuwa anamtazama, na kisha akapakua vyakula kwenye sahani hizo mbili na kuwapatia hawa vijana wawili. Ubarikiwe sana dada. Jordani akawa sasa na shukuru, na huku alikuwa anataka kunyanyuka, lakini akawahiwa na yule dada. Unakwenda wapi sasa we kijana? Hutakiwi kabisa kuonekana humo ndani. Kwa hiyo sasa tufanyaje? Jako aliuliza vile. Nendeni kwenye chumba kile pale na mkae humo mle, mkimaliza mtulia mpaka nitakapokuja kuwastua kusudi mtoke. Jako pamoja na Jordani walitazama tu kwenye mlango ambao walikuwa wanatakiwa kwenda, na kisha walianza kutembea kwa kuinama kwenda kwenye hicho chumba, na sahani zao walikuwa wamezishikilia mikononi. Walifanikiwa kuingia kwenye hicho chumba bila hata ya kuonekana, na kisha walifunga mlango na kutulia, na huku alikuwa anaendelea tu kujipendelea chakula kwa raha zao. Huku sherehe ya harusi ikiwa inaendelea tu na watu walikuwa wametulia tu wakisubiria zoezi la ukataji wa keki kwa maharusi wao. Kila mtu alikuwa na mwenye sura ya furaha, kwa sababu kila kitu kilichokuwa kimepangwa kilikuwa kinakwenda kama ambavyo alikuwa amepanga. Zoezi la ukataji keki likiwa linaendelea, mara kilisikika king'ora cha matangazo kikiwa kina taarifa abiria kwamba walikuwa wanakaribia kuingia kwenye bandari ya kisiwa cha Sadi. Kwanza kila mtu alitulia kusikiliza, na mara baada ya hilo tangazo kulisikika kelele za watu walikuwa wanashangilia kutokea huko juu, na kule kwenye ukumbi wa starehe kulisikika kelele kwa mbali sana. Unaweza kusema kwamba kama zilikuwa zinatoka kwenye meli nyingine kabisa ambayo ilikuwa umbali kidogo na meli hiyo, lakini ukweli ni kwamba kelele hizo zilikuwa ni humo humo kwenye hiyo meli. Yote ilikuwa inatokana na kile kiwambo cha kuzuia sauti ambacho hiki kilikuwa kimewekwa kwenye ukumbi wa kasino hiyo, kwa sababu isingekuwa hivyo ingekuwa ni balaa, kusingekuwa na usikilizano. Tukielekea sasa huko kisiwani Sadi, ilionekana ndege hewani ilikuwa inataka kutua kwenye uwanja wa ndege wa hapo kisiwani, na huku hali ya hewa ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa ni hali ya ukungu sana, na hata kamvua kalikuwa kanashuka taratibu. Ilikuwa ndio ndege ambayo alikuwa amekodi mzee mzima Sali ama Salim, na alikuwa na kadi sambamba na Dogo James, ukiachana na rubani ambaye huyu alikuwa anaendesha ndege hiyo. Mbona kiwanja kionekane kwa sababu ya ukungu, tunaweza kutoa salama kweli? Sadi aliuliza vile. Haya mambo hayakuhusu kabisa, kama mimi asivyonihusu maongezi yenu. Rubani alijibu vile kwa kujiamini kweli kweli.
Sali alibaki alikuwa anaguna tu, na huku alikuwa anamtazama usoni rubani ambaye huyu alikuwa busy tu anafanya utaratibu wa kuitua ndege kiwanjani. Ndio hayakuhusu kabisa, na unatakiwa kuwa mtazamaji tu, na sio kila jambo unataka kuuliza uliza ili ujue tu. Mengine hayakuhusu. Usinijibu mimi hivyo kabisa. Sali alizungumza vile kwa hasira na kwa sauti ya juu kabisa. Unataka kusema pesa yako inaweza ikaniendesha mpaka mimi huko juu, si ndio manake? Bosi, hebu tulia bwana. Kadi alimsihi vile Sali atulie. Nitulie kitu gani sasa na wewe? Mwache alete ubishi tu, halafu tuone kama mtaweza kutua chini. Alizungumza vile huyu rubani, na huku alikuwa anabadilisha uelekeo na akaipaisha kabisa ndege hewani kuelekea baharini. Sali alianza kuchanganyikiwa na kubaki alikuwa anashangaa shangaa tu bila kuelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa rubani. Na muda ule ule hata huyo rubani alikuwa anaendelea tu kufanya mawasiliano na watu wa uwanja wa ndege kwa taarifa kwamba alikuwa ameshairisha kutua na alikuwa anatafuta uwezo wa kuondoka kurudi kule ambako ametokea. Hivyo rubani una wazimu ama namna gani? Sali aliuliza pale kwa mshangao mkubwa kweli kweli mara baada ya kuhisi rubani alikuwa ameahirisha kutua ndege pale katika uwanja wa ndege. Tulia hivyo hivyo kama ulivyo, kwa sababu uhai wenu uko mikononi mwangu kwa sasa. Rubani akajinadi vile, na huku alikuwa anafanya yake. Wakati rubani anaendelea tu kujibizana na Sali, huku upande wa pili alionekana James alikuwa anaendelea tu kutazama video ambayo hii alikuwa ameichukua kwa mara ya mwisho wakati wenzake wanaondoka na meli pale bandarini. Alikuwa anaendelea tu kutazama na kujikuta alikuwa anashikwa na huzuni mara baada ya kuona hiyo video iliyokuwa inaonyesha matukio tangu akiwa anakimbia kwenda kwenye meli na wenzake na mpaka pale ambapo alipoparamiana na Sali na kuanguka mpaka chini kabisa. Video ilikuwa inaonyesha mpaka wenzake wakiwa wanamuita walipokuwa kwenye meli na mpaka meli ilipokuwa inaondoka kwenda visiwani na yeye akiwa amebaki. James akiwa anaendelea tu kuangalia hiyo video, huko nako alisikika Kadi alikuwa anazungumza na huko alikuwa anatazama chini baharini. Hey, ni kitu gani kile ambacho kinawaka taa baharini kiasi kile? Kadi alipouliza vile aliwafanya watu wote kwenye ndege watazame chini, lakini hakuna hata mmoja ambaye alijua kile kilikuwa ni kitu gani zaidi ya rubani tu. Ile ni meli kubwa kabisa na ya kisasa ambayo inakwenda kuweka nanga kwenye kisiwa cha Sadi kwa mara ya kwanza. Rubani alizungumza vile, na huku alikuwa anaipeleka ndege karibu kabisa na meli na kupita juu yake, na huku alikuwa anaonekana watu walikuwa wanashangilia. Sasa sisi tunaitaka ile meli, kuna mtu tunatakiwa kwenda kumchukua kwenye ile meli. Sali alizungumza vile, na huku alikuwa anamtazama rubani ambaye huyu alikuwa anacheka, na huku alikuwa anairudisha tena ndege kwenye meli, na huku alikuwa anapitisha kama awali. Kwenye meli watu ambao walikuwa wamesimama juu na wale ambao walikuwa wamesimama pembeni walikuwa wanaonekana kuishangaa ile ndege na kuifurahia. Walipoweza kuona hivyo, basi waliweza kujua kwamba walikuwa wamekaribia katika nchi kavu, na kwa mbali waliweza kuona sasa mataa ya kisiwa cha Sadi. Naomba mtulie. Rubani alizungumza vile, na huku alikuwa anawasha mitambo yake tena, na alianza kuzungumza na kuongoza ndege kwenye kiwanja cha Sadi. Narudi tena kule kule mara baada ya kuona hali imetulia. Rubani alizungumza vile na waongoza ndege walimruhusu kutua. Ndege ilianza sasa kuzunguka kutafuta uelekeo wa uwanja kusudi ipate kutua na kuwashusha wateja wake ambao walikuwa wako roho juu juu kama vile wameona kitu cha kutisha. Ni kweli ndege ilipopata uelekeo wa kutua ilianza kushuka chini kwa kufuata maelekezo ya waongozaji, na mpaka walipofanikiwa kutua chini kabisa. Na muda huo Sali alikuwa anamtazama James ambaye huyu alikuwa anaiweka kamera yake kwenye begi. Unakwenda kukutana na wale ndugu zako, lakini omba na mimi nikutane na mke wangu. Na wewe pia omba na mimi nikutane na hao, la sivyo kutawaka moto. Unanijibu hivyo mimi wa kijana? Alizungumza pale Sali, na huko ndege ilikuwa inaenda kusimama. Jamani, tumeshafika safari yetu na tuna muda wa dakika 30 tu kukaa hapa. Zaidi ya hapo mtalipia gharama ya kuchelewesha ndege. Rubani alizungumza pale, na huko alikuwa anafyatua mkanda wake. Haraka haraka Sali alichomoka kwenye kiti, na huku alikuwa anamkamata mkono James ambaye huyu alikuwa anaweka begi lake mkononi, na Kadi alikuwa anatoka nyuma yao. Walishuka mpaka chini na Sali akaenda kusimama mbele ya rubani na kuanza kuzungumza naye. Kwa gharama yoyote ile, naomba utusubiri hapa mpaka tutakaporudi.
Ni pesa yako tu bosi, rubani alijibu vile tu, na huku alikuwa anachoma sigara yake na kuiweka kinywani kwa mbwembwe. Hilo wala halina shida kabisa, lakini tambua inabidi idadi izingatiwe, sawa? Kivipi tena? Kama naongezeka mmoja basi mmoja apungue, na kama idadi itakuwa zaidi ya hapo basi watakaopungua wawe hivyo hivyo pia. Siwezi kubeba watu zaidi ya hao ambao nimekuja nao. Sali kwanza alimtazama rubani kwa muda na kisha aliondoka, na huku alikuwa anakimbia kwenda nje ya uwanja wa ndege ili kusudi achukue gari itakayowapeleka bandarini mchapchap, kwa sababu kulikuwa sio mbali kabisa na mahali pale. Tunakwenda bandarini. Haina shida, dereva wa gari alijibu vile, na huku alikuwa anawasha gari hiyo. Gari iliondoka kwa kasi, na huku Sali alikuwa anafurahia moyoni, na alikuwa anajua kabisa kwamba anakwenda kukutana na Stella na kisha anamchukua na kurudi naye nyumbani. Wakati wako kwenye gari wakielekea huko bandarini, ilisikika simu ya Sali ilikuwa inaita, na haraka haraka alitoa mfukoni na kisha kuitazama. Aligundua kwamba mpigaji alikuwa ni Vicky, na ndio maana haraka haraka alipokea na kisha kuiweka sikioni simu hiyo. Halo? Yes boss. Umeshafika hapo kisiwani? Ndio naingia bandarini hapa Vicky. Na sisi ndio tunaingia bandarini hapa bosi. Vipi, mko naye huyo mbwa? Ndio bosi. Basi msimwachie hata kwa dakika moja tu. Sawa bosi. Alizungumza vile Vicky na kisha alikata na simu. Huku gari ilikuwa inazidi kuondoka kwa kasi, huku na komeli na yenyewe ilikuwa inazidi kupunguza mwendo kuingia bandarini. Na wakati huo bwana Kalomo na yeye alikuwa anahangaika kurudi kwenye ule ukumbi wa disco ili kusudi apate angalau kupiga chupa kadhaa za pombe, alafu mambo mengine yaendelee. Unafikiri ni kitu gani ambacho kiliendelea kwenye hicho kituo? Maana tunajua kabisa kwamba Sally yuko bandarini na anamsubiria Stella ambaye huyu alikuwa anashikiliwa na Vicky sambamba na Steve. Na vipi Kalomo atafanikiwa kusema ukweli juu ya kile chumba cha kioo na hatari ambayo alikuwa ameiona? Na kama atashindwa kuzungumza, je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea kama asiposema? Haya, tukiachana na hao wote, vipi kuhusu waziri wa mambo ya ndani na yeye na timu yake wakiwa na mganga Mbogambi pia? Watafanikiwa hatima yao ya kutoa sadaka katikati ya bahari na mifugo yao ambayo walikuwa wamepanda nayo kwenye meli? Yote tunazidi kuyajua hapa katika simulizi yetu ya Meli Iliyopotea. Nahitaji kwenda uani, alisikika Stella alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anataka kuondoka. Mimi sitaki kabisa fujo mbele za watu, la sivyo nitakuchafua sasa hivi. Vicky alizungumza vile tu na huku alikuwa anamzuia Stella ambaye huyu alikuwa anataka kuondoka kuelekea huko uani. Kwa upande wa Kalomo ndio kwanza alikuwa anashuka kwenye lifti, na huku alikuwa makini kweli kweli kuchungulia ili mradi wa kina Simfukwe wasije wakamkamata tena, kwa sababu hao watu walikuwa wanamtafuta kwa udi na uvumba. Kwenye meli ikawa sasa ni mtafutano tu, kila mtu alikuwa anamtafuta mwenzake kwa sababu maalum. We mlevi wewe, alisikika vile Captain Feti alikuwa anazungumza, na huku alikuwa anatoka kwenye ukumbi mara baada ya kuvuta vitu vyake. Afadhali hata nimekuona kamanda, Kalomo alizungumza vile na huku alikuwa anasogea pale ambapo Feti alikuwa amesimama. Ulikuwa umeenda wapi sasa? Aliuliza vile Feti, na huku alikuwa anamshika begani na kurudi naye ndani. Wakati Feti anaingia na Kalomo ndani ya ukumbi, akawa sasa amepishana na kina Simfukwe, na huku na wao walikuwa wanamtazama Kalomo kwa jicho kali. Walishindwa kabisa kufanya chochote kwa sababu walikuwa wanajua kabisa hapo kulikuwa na balaa wakisema walianzisha. Kamanda, Kalomo alimsemesha vile Feti, lakini hata hakujibiwa. Kaa kimya. Vipi, umempata wapi huyo? Ni hapo nje tu nimemwona akiwa na shanga shanga. Alimsukuma Kalomo mbele ya Captain Musa. Hebu kaa hapa kwanza rafiki yangu, tuzungumze na ujipatie kinywaji kidogo, au unasemaje? Captain Musa alizungumza vile na huku alikuwa anampatia ishara Kalomo pa kukaa. Taratibu Kalomo alikaa na huku macho yalikuwa kwenye chupa ya pombe, kwa sababu alikuwa na kiu hatari ya pombe, maana tangu aingie kwenye meli hajaonja tone lote la kilevi. Kalomo aliagiza chupa moja ya bia na kisha kuikata yote kwanza kama maji, na kuwafanya watu ambao walikuwa wamekaa mahali pale wabaki walikuwa na mshangaa, kwa sababu hiyo haikuwa ni kawaida kwa mtu kufanya jambo kama hilo kabisa. Alikita chupa chini na huku alikuwa anasheua kilevi na kuhitaji chupa nyingine ya pili, na yenyewe ikaletwa, Na kisha alikata tena kwa kasi ya ajabu na kuikita chupa chini, ilikuwa tupu. Oh, nilikuwa na kiu sana. Si ungesema tukupatie maji kama ulikuwa na kiu? Maji sio kinywaji cha kukata kiu bwana. Kalomo alizungumza vile na huku alikuwa anapokea chupa ya tatu. Alikamata chupa ya tatu na kisha alikata funda tatu na kuweka mezani. Haya, sasa hapa ndio tunaweza kuzungumza. Alizungumza vile Kalomo na huku alikuwa anamtazama Kapteni Musa Kilevi. Ehe, naomba niambie sasa ni kwa nini ulikuwa umefungwa kwenye kile chumba ambacho tumekuja kukuokoa pale? Ah, ndugu yangu, kwanza kabisa kabla ya kukujibu hilo swali, naomba nikuulize na mimi swali moja. Sawa, uliza tu. Hivi mkuu, tutaendelea kukaa hapa kwa muda gani? Feti alidakia na kisha kuuliza swali hilo. Muda sio mrefu tu tunatakiwa kuondoka hapa, Musa alijibu vile na huku alikuwa anamgeukia Kalomo. Unaikumbuka ile treni ya Kigoma afande? Ndio, naikumbuka vizuri. Basi nakwambia kabisa kwamba kile kilichotokea kule ndicho kinachokwenda kutokea pia katika email. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo? Musa alimuuliza vile Kalomo ambaye huyu alikuwa anakata tena funda la bia. Maana yangu hapa ni kwamba kuna balaa kubwa kweli mbele yetu, na kama usiposimama imara kama kipindi kile, basi inaweza kula kwetu. Na nimefurahi sana kwanza kukutana na wewe, kwa sababu najua kabisa ulipo wewe hakuna chochote ambacho kitaharibika. Kalomo alikuwa anaendelea kubwabwaja vile tu kwa sauti ya kilevi. Abiria, meli yetu inatia nanga kwenye bandari ya kisiwa cha Sadi. Tuna dakika 15 tu za kutalii. Mara baada ya hapo tunaendelea na safari yetu mpaka kisiwa cha Amani. Ilisikika sauti ya msichana kwenye kipaza sauti kwa ajili ya kutoa taarifa kwa abiria wote meli nzima. Kama na tumefika safi kabisa. Feti aliingilia kati mazungumzo yake na Kalomo. Subiri kwanza amalizie hadithi yake. Ehe, endelea Kalomo. Basi kuna chumba kule kinapitisha maji huko chini, na tukisema tu tusikihangaikie hivi sasa, basi wote humo ndani tunaenda kwa marehemu. Alimaliza kuzungumza pale Kalomo kwa kuweka chupa yake mdomoni na kugugumia, na kisha akamaliza kabisa bia. Muongezee chupa nyingine huyo mtu hapa. Musa alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama mhudumu. Ni kweli mhudumu aliongeza chupa moja na kumkabidhi bwana Kalomo ambaye huyu alikuwa anaonekana bado alikuwa na hamu na pombe, licha kwamba katika macho yake alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa amelewa. Na kuna watu wanaonekana kabisa kulifahamu hilo swala, lakini wao hawataki watu wengine wajue. Hasa sijui nia yao ni kwamba watu sisi wote tufe ama nini? Una uhakika na hicho ambacho unazungumza? Ndio. Feti. Musa alimuita vile Feti na huku alikuwa anamtazama usoni Kalomo kumsoma kama kweli anachozungumza ni sahihi. Naam kamanda. Naomba urudi kwenye chumba cha usalama, alafu mimi nakwenda kuona anachozungumza huyu jamaa hapa ni kweli ama la. Sawa. Alizungumza vile Feti na huku alikuwa anaondoka zake. Tunaweza kwenda sasa. Musa alizungumza vile na huku alikuwa anasimama na kumtaka Kalomo aongozane naye. Ngoja kwanza nimalize maji yangu ya dhahabu bwana. Alizungumza vile Kalomo na huku alikuwa anagusa pombe kinywani mwake. Alimaliza haraka haraka na kisha kuondoka zake kumfuata Musa kule ambako alikuwa anaelekea. Lakini walipotoka nje walikutana na kina Engineer Simfukwe, na wao walikuwa wanaingia ukumbini kwenda kula bata, lakini walitazamana sana na Kalomo. Vipi unawafahamu wa watu, mbona mnatazamana sana? Musa alimuuliza pale Kalomo. Ndio, hapana. Alizungumza pale Kalomo kwa kubabaika na huku alikuwa anaonekana ni mtu mwenye wasiwasi. Nikuelewe lipi sasa? Siwafahamu. Alizungumza pale Kalomo na huku alikuwa anaingia ndani ya lifti. Waliingia wote ndani ya lifti na huku Kalomo alikuwa na shauku ya kuwahi kufika kwenye eneo la tukio, kwa sababu alijua kabisa kwamba kama atafanikiwa kumuonyesha Musa Anaweza kusaidia hilo swala likatatuliwa haraka na watu wengine wakaokoka kutokea kwenye kifo. Lifti ilikuwa inashuka chini, lakini ghafla umeme ukakata meli nzima. Lifti ikasimama na giza nalo lilikuwa linazidi kutanda na kelele zikaanza kusikika za watu walikuwa wanashangaa kwamba imekuwaje, imetokea ghafla. Wakati Kalomo pamoja na Captain Musa wakiwa wanaulizana kwenye lifti, huku nako kwenye kile chumba cha mapumziko alionekana Mheshimiwa Waziri Mkuu na kale kabinti kabichi walikuwa wanaendelea kurushana roho tu kwa raha zao. Mtoto wa kike alikuwa ameikalia ndizi kama vile alikuwa ameipigia magoti, na huku alikuwa anayamwaga maono ya kingoni na kumfanya sasa Mheshimiwa Waziri kulia kwa utamu mwenyewe. Utamu ulikuwa na utamu kweli kweli, na sio ule utamu kolea, maana mzee alikuwa anajishika mpaka kichwa, mara ajikune kisogo, mara ajishike uso, basi ili mradi kuonyesha na jinsi gani alikuwa anapata raha kwa muda ule. Mtoto wa kike alikuwa anayakata maono na huku alikuwa anamchombeza mzee mzima kwa maneno matamu. Utasema alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa anabembelezwa kusudi alale. Alinyonywa mpaka sehemu ambayo hajawahi kabisa kunyonywa mzee huyu, mpaka akawa analia kama mtoto, na huku mashine ilikuwa imeingia kwenye chaji ikiendelea kutwanga na kupepeta. Waziri alikuwa anaendelea tu kugugumia kwa utamu. Alipoona sasa mambo yanataka kumwagika, haraka akampindua mtoto wa watu na kumlaza chali, na kisha akawa anaendelea tu kufanya yake haraka haraka kwa sababu mambo yalikuwa yako njiani. Haraka mambo yalianza kuchomoka na kujikuta alikuwa anamng'ang'ania binti wa watu, na kila mtu alikuwa analia kwa raha ambazo alikuwa anazipata. Shughuli ikawa imeisha hivyo na kila mtu alikuwa amejitupa pembeni, lakini ile tu anajilaza umeme nao ukawa umezima ghafla na giza likawa limekamata nafasi yake pale pale. Nini tena? Waziri mkuu aliuliza pale kwa mshangao kweli kweli, na macho alikuwa ameyatoa. Itakuwa labda kutakuwa na tatizo. Yule binti ile tu anamaliza kujibu hivyo, meli nayo ikasikika ilikuwa inatoa kishindo na kutikisika yote. Ukimya ulitawala na kila mtu akawa yuko kimya tu. Alikuwa anasubiria kusikiliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, kwa sababu walikuwa hawajui kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea ni kitu gani. Itakuwa ni kwenye chumba cha umeme. Alisikika injinia Esma alikuwa anazungumza, na huku alikuwa ameshika tochi yake kubwa, alikuwa anaongozana na fundi Samueli. Shida itakuwa nini sasa madam? Itakuwa labda imepata mshtuko wakati anasimama. Okay, basi ngoja kwanza nichukue sanduku la vifaa. Fundi Samueli alizungumza vile, na huku alikuwa anaingia kwenye chumba cha vifaa, na huku Esma alikuwa amesimama nje akiwa anamsindikiza. Mkuu, mkuu, alisikika fundi mwingine alikuwa anaita vile, na huku alikuwa anakuja na tochi mkononi. Meli yote imezima mkuu, hakuna kabisa umeme. Najua ndio. Sasa mkuu, hapa shida itakuwa nini? Ndio nataka tuende tukakague tuweze kujua shida ni kitu gani. Na vifaa je? Anakuja navyo Samueli. Ile tu engineer Esma anamaliza kuzungumza vile, Samueli naye alikuwa ndio anatoka na sanduku la vifaa, na kisha walianza kuongoza na kwenda kwenye chumba cha umeme. Watu huko sasa walikuwa nasikika, walikuwa wanazungumza na kuulizia umeme umekuwaje kwaje, kwa sababu hali ilikuwa imeshaanza kuwa mbaya. Meli ilikuwa imeshatia nanga kwenye bandari ya kisiwa cha Sadi, na kila mtu alikuwa hata atamani kushuka kwenye kisiwa hicho, kwa sababu mambo yalikuwa ni magumu huko ndani na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaweza kuona njia kutokana na giza. Watu walipokuwa wamekaa, basi ndipo hapo hapo alipo, kwa sababu ukisema kwamba usogezi hata mguu tu, hata sentimita moja tu, basi utasikia umemkanyaga mwenzio. Fungua hapo. Engineer Esma alizungumza vile na huku alikuwa anaelekeza. Hii nati ni ngumu sana madam. Ngumu kivipi na wakati eneo lote nati zote ulifunga wewe mwenyewe Samueli? Ndio hapo nashangaa kabisa madam. Yule fundi mwingine alidakia. Tuleni basi na uwe mchezo. Samueli alizungumza vile na huku alikuwa anaendelea tu kufungua nati. Na haya huwa baba sasa. Nati zifunguke hizo. Engineer Esma alizungumza vile na huku alikuwa anamulika vizuri apate kuona. Samueli alifanikiwa kufungua nati na kisha kuiweka pembeni. Walianza kufunua funua vitu na huku alikuwa anarekebisha kwa kuangalia kila kona. Kwa bahati nzuri Esma akawa ameshika sehemu ya umeme na ukawaka, na watu wote wakapiga vigelegele kuashiria kwamba umeme ulikuwa umerudi. Hapa ndipo kumbe penye shida hapa.
Esma alizungumza vile tu na huku bado alikuwa ameshika ile eneo. Kama ndio hapo basi inatakiwa umeme ugawanywe, tusitegemee umeme wote kutokea hapa. Yule fundi mwingine ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Jitu alizungumza vile. Lakini wewe ndio fundi mkuu wa umeme wa hii meli, ndio unatakiwa sasa ufanye yako hapa. Esma alizungumza vile. Lakini ndio kama hivyo ndivyoelekeza mkuu. Kwa hivyo naamua kitu gani sasa? Hapo sasa inabidi tutenganishe umeme tuusambaze kwenye yale majenereta ya akiba ili kusudi kila upande ujitegemee na umeme wake. Alafu mara baada ya hapo, fundi Samuel aliuliza vile. Mara baada ya hapo sasa hata transformer zitapata ahueni kwenye usambazaji na upozaji wa umeme. Kwa hivyo hapa sasa tunapafanyaje? Esma aliuliza vile. Achia kwanza hapo. Ile tu engineer Esma anaachia na umeme nao ukakata pale pale meli nzima, na watu walianza kupiga makelele tena. Naomba kwanza tuchomoe hiyo kebo hapa na kisha ifungwe hapa ili kusudi kuweza kuweka umeme kwenye chumba cha kuongozea meli. Kwa kufanya hivyo tutaondoka hapa na mambo yatakuwa yanarekebishika taratibu njiani. Una uhakika na hilo? Aliuliza pale engineer Esma. Ndio, hilo ni tatizo dogo tu mkuu. Sawa. Fundi Samueli alijibu vile tu na huku alikuwa anachomoa kama alivyoelekezwa na Jitu. Walifanya kama vile ambavyo alikuwa ameelekeza Jitu, na umeme ukarudi kule kwenye chumba cha kuongozea meli, na huku dakika nazo zilikuwa zinazidi kwenda mbele na muda wa kukaa kisiwani ili kusudi uishe na watu waendelee na safari. Huko nako kwake na Steve, bidada Stella alikuwa amewatoroka, na muda huo mtoto alikuwa amemshikilia Steve na Vicky alikuwa anahangaika kumpata huyo Stella, kwa sababu kutokana na umeme kukata basi ilikuwa sio rahisi kabisa kuendelea kumlinda bila kutoroka. Huko nje ya meli, maana ya kwamba bandarini, Sali pamoja na Kadi walikuwa wanawasubiria tu wale ambao walikuwa ndani ya meli watoe taarifa, na kila ambapo alikuwa anapiga simu, simu ilikuwa inaita tu bila Vicky kupokea simu hiyo, na ndiyo ilikuwa inamchanganya kweli kweli bwana Sali. Hivi hao wajinga wanafanya kitu gani hawa? Na wakati muda umeshaisha? Sali alizungumza pale tu na huku alikuwa anaweka simu yake mfukoni. Na mbona meli yenyewe imezimwa taa? Labda pengine kutakuwa na tatizo. James alidakia vile na huku alikuwa anataka kwenda. Unakwenda wapi sasa mjinga wewe? Sina kwenda kwenye meli, mimi nina tiketi. James alizungumza vile na huku alikuwa anacheka. Sali alikuwa amechukia kweli kweli. Alitaka kumshikilia James, lakini akajikuta alikuwa anapigwa na kamera usoni na kisha alianguka chini, na James alikimbilia kwenye meli pale pale. Alipofika getini alionyesha tiketi yake na wale walinzi wakamruhusu, na huku nyuma yake Sali alikuwa anakuja kwa kasi kumfukuzia. Wapi tena mheshimiwa? Mlinzi alimuuliza pale Sali. Nipisheni nipite bwana mdogo wangu ile pale kanitoroka. Tiketi yako iko wapi sasa mheshimiwa? Nini? Tiketi. Sina tiketi. Basi simama kwanza hapo. Wakati walinzi wanamalizia hiyo kauli na kumzuia Sali, huko na meli ikaanza kupiga honi na huku ilikuwa naondoka mdogo mdogo na kumfanya Sali azidi kuchanganyikiwa. Huku nyuma Kadi akawa sasa ameokota ile kamera ya James na kusimama nayo pale pale. We mpuzi, unafanya kitu gani hapa sasa? Mimi nipo tu, sijui chochote cha kufanya bosi. Kadi alijibu vile tu na huku alikuwa anamtazama Sali. Twende kwenye gari kule, chap chap. Sali alizungumza vile na huku alikuwa anaondoka kwenda nje ya bandari. Waliondoka na huku Sali alikuwa na hasira kubwa na kujiuliza maswali kwamba ni kwa nini alikuwa amekosa kuingia kwenye meli kwenda kumchukua Stella ambaye alikuwa anamsumbua. Wakiwa wanaendelea tu kutembea kwenda nje ya bandari, mara simu ya Sali ikaanza kuita na kumfanya asimame na kuitazama. Alipogundua kwamba mpigaji alikuwa ni Vicky, alipokea pale pale haraka na huku alikuwa anaendelea kutembea. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 10. Simulizi yetu inaitwa Meli Iliyopotea na mimi naitwa Felix.